Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia, darasa la 7, mada ya nishati ya umeme. Utangulizi. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji, jua, upepo na fueli. Pia ulipokuwa darasa la 6 ulijifunza kuzalisha umeme kwa kutumia gesi vunde. Katika sura hii utajifunza kuhusu kuzalisha umeme kwa kutumia mawimbi ya maji, mkondo wa maji na joto ardhi. Pia utajifunza ubora wa nishati jadilifu dhidi ya nishati isiyo jadilifu. Maarifa na ujuzi utakaopata utakuwezesha kuzalisha umeme kwa kutumia mawimbi ya maji na joto ardhi. Kwa hapo utajifunza kuzalisha umeme kupitia kuzalisha umeme wa maji. Tuanze na kipengele cha kwanza, dhana ya nishati ya umeme. Nishati ya umeme huzalishwa kutokana na vyanzo vya awali vya nishati kama vile gesi asili, gesi vunde, upepo, joto ardhi, makaa ya mawe na mawimbi ya maji. Pia nishati ya umeme huitwa kibeba nishati. Hii ni kwa sababu inaweza kuwasilishwa kuwa nishati nyingine kama vile nishati ya makanika, nishati ya mwanga, nishati ya joto. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii nishati ya umeme inabadilika na inaweza kuwa hata nishati nyingine, mfano nishati ya mwanga au nishati ya joto au nishati ya sauti. Kwa hiyo nishati ya umeme inabadilika. Dhana ya mawimbi ya maji. Dhana ya mawimbi ya maji. Uso wa maji yaliyotulia ukitibuliwa na nguvu au kitu kutoka juu husababisha mabadiliko katika mwendo wima wa molekuli za maji karibu na uso huo. Molekuli zinazoathiriwa moja kwa moja husogea juu na chini ya mwendo unapojirudia hapo hapo zilipo. Kwa hiyo tunagundua kwamba dhana ya mawimbi ya maji, mawimbi ya maji hutokea baada ya molekuli kutibuliwa au molekuli kubadilika, ambapo zinaposogea ndipo mawimbi ya maji yanapotokea. Mwendo huu huambukiza molekuli za jirani, kwa hiyo kupokezana, hivyo uso wa maji huonekana kwenye mabonde na miinuko. Pia huonekana kama kuna mwendo mlalo kuelekea mbali na eneo lililotibuliwa. Kwa hiyo kama maji yatatibuliwa, hata uso ule wa maji yanaonekana kama yapo katika asili ya mabonde. Kiuhalisia, molekuli za maji hazisogei katika ulalo. Kinachosogea ni nguvu ya mtibuo wenye ambayo hutibua mawimbi ya maji. Kwa hiyo hizi molekuli za maji haziwezi zikasogea, lakini kinachosogea ni nini? Ni yule mtibuko ambao umetokea kwenye maji ambao umesababishwa na kutibuka maji, ndio ambayo unakuwa umesogea. Kazi ya kufanya, kuchunguza namna mawimbi ya maji yanapotokea. Tuweze kuangalia kuchunguza namna gani tuweze kutokea mawimbi ya maji. Mahitaji: beseni, maji na jiwe dogo. Hatua: chukua beseni na weka maji ujazo wa robo tatu. Tumeambiwa tuweze kuchukua beseni na tuweke maji ujazo wa robo tatu. Namba 2, chukua jiwe dogo kisha lidondoshe juu ya uso wa maji kama inavyoonyesha kwenye kielezo namba 1. Baada ya kuchukua maji, beseni la maji ambalo maji yake yapo robo tatu, tuchukue jiwe dogo tudondoshe maji. Baada ya kudondosha maji, tunaona nini kimetokea. Tunaona maji yametengenezwa katika asili ya mawimbi na mengine yameruka. Kielezo namba 1, mwanafunzi akitengeneza mawimbi ya maji. Mawimbi ya maji katika bahari, ziwa au bwawa husababishwa na upepo. Kwa hiyo tunaambiwa mawimbi ya maji katika bahari, ziwa au bwawa huweza kusababishwa na upepo. Hii hutokea kwa sababu ya msuguano wa upepo na uso wa maji. Na hii yote mawimbi ya maji hutokea kwenye uso wa upepo, kwenye uso wa bahari kwa sababu gani? Inatokana na msuguano wa upepo na uso wa maji. Pia mawimbi ya maji husababishwa na kupwa na kujaa kwa maji. Vile vile tunaambiwa kwamba mawimbi ya maji huweza kusababishwa kati ya kupwa na kujaa kwa maji. Hali hii husababishwa na kani ya mvutano kati ya mwezi na dunia. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii hali inasababishwa na mvutano kati ya mwezi na dunia. Kani ya mvutano hufanya maji kwenda mbali ama kusogea karibu na ukingo wa bahari. Kwa hiyo inapotokea hii kani inasababisha maji ya bahari yaweze kwenda mbali au yasogee karibu na ukingo wa bahari. Kitendo cha maji kwenda mbali ama kusogea ukingo wa bahari huita kupwa na kujaa kwa maji. Kielezo namba 2. Tunaona kielezo namba 2A na namba 2B. Kwa hapa namba 1, maji ya bahari yalikuwa yamesogea, yameenda mbali. Kielezo namba 2, maji yalirudi. Kwa hiyo haya matendo yanapotokea ndio maana tunasema kupwa na kujaa kwa maji. Ndio hii maneno yanatokana na hapo, kwa sababu hatua ya kwanza, kielezo namba 1, tuliweka kifaa maalum ambacho tuliweka kama alama. Baadaye maji yaliporudi yalikipita kile kifaa. Wakati mara ya kwanza yale maji yalikuwa mbali hata karibia kifaa.
Kielezo namba 2A, kupwa na kujaa, kupwa kwa maji. Kielezo namba 2B, kujaa kwa maji katika bahari. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba namba 1 hapa ndo maji yanasema maji yamekupwa, yani yameshatoka, yamekupwa. Namba 2 yamejaa. Ndio maana nasema kupwa na kujaa kwa maji katika bahari. Pamoja na kuzalisha mawimbi makubwa, kupwa na kujaa pia huzalisha mkondo wa bahari wa maji baharini. Mawimbi na mkondo wa maji vyote vina nishati makanika inayotokana na msukumo wa kani. Hivyo nishati hii inaweza kutumika kwenye uzalishaji wa maji wa umeme. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika hii kani ambayo inapatikana katika bahari inatokana na haya maji inaweza kuzalisha nishati ya umeme. Kwa hiyo tuangalie kuzalisha umeme kwa kutumia mawimbi ya maji. Kuzalisha umeme kwa kutumia mawimbi ya maji. Unaweza kuzalishwa umeme, unaweza kuzalishwa kwa kutumia mawimbi ya maji. Mawimbi makubwa ya maji baharini yanatokana na upepo na au mvutano kati ya mwezi na dunia. Hutumika kuzalisha umeme. Mtambo maalum, kuna mtambo maalum ambao huo mtambo unatumika kuzalisha umeme. Mtambo maalum unaoelea kwenye maji hutumika katika kuzalisha umeme wa maji. Nguvu ya mawimbi ya maji katika kusogea kwenda juu na chini kwa kurudiarudia hutumika kuendesha mtambo wa kuzalisha umeme wa maji. Yale mawimbi yanaposogea kwenda juu au kwenda chini ndivyo yanavyotumika kuzungusha ule mtambo wa maji, ndipo tunapopata umeme wa maji katika baharini. Kadri mawimbi ya bahari yanapokaribia nchi kavu, ndivyo kiasi cha nishati katika mawimbi kinachokuwa kikubwa katika eneo dogo. Kwa hiyo mtambo huwekwa sehemu yenye mawimbi makubwa yanayokaribia nchi kavu kama inavyoonekana katika mtambo wa kuzalisha umeme. Kwa hapo tunaona jinsi mtambo wetu wa kuzalisha umeme ulivyokaa au unavyoweza kusukumwa. Hapa namba 1, hii hapa ndio kilele cha mawimbi. Namba 2 hapa hewa inayotoka. Namba 3 hii hapa generator, yupo hewa inayotoka. Afu huku turubani hii ndio mtambo wenyewe ambao unasukumwa kupitia umeme. Huku tena tunaonyesha vile vile generator, hewa inayoingia, hewa inaingia tunubani. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna hewa ambayo nyingine inatoka na kuna hewa nyingine ambayo inaingia. Kwa hiyo uzalishaji wa umeme, nguvu inayotumika ni nguvu kubwa sana ya mawimbi, ndio ambayo hiyo nguvu inatumika katika kuzalisha umeme. Maji yanaposogea katika kwenda juu au kwenda chini, ndipo nguvu ambayo ya kuzalisha umeme hutumika. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunubani inakuwa inazungushwa kutokana na hayo maji au maporomoko hayo ya maji katika kuzalisha umeme. Tabani huzungushwa na hewa kwa kitendo cha maji kwenda juu au chini kila linapopatikana wimbi. Kwa hiyo kila linapopatikana wimbi, tabani inaweza kuzungushwa. Hii tabani ndiyo ambayo inatumika kuzalisha umeme. Mzunguko wa tabani huendesha jenereta zinazozalisha umeme. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huu mzunguko wa tabani kila inavyozidi kuzungusha, inavyozidi kuzunguka ndipo umeme unavyozalishwa. Na tabani inazunguka kutokana na vipi? Tabani inazunguka kutokana na yale mawimbi. Mawimbi yanavyoenda kupiga kwenye tabani, tabani ndivyo inavyozidi kuzunguka. Na kama mawimbi yakawa mengi, umeme ndio kasi ya umeme inavyozidi kuzalishwa. Mtambo wa kuzalisha umeme kutokana na mawimbi ya bahari. Kuzalisha umeme kwa kutumia mkondo wa maji. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuzalisha umeme kwa kutumia mkondo wa maji. Mkondo wa maji unaosababishwa na kupwa na kujaa kwa maji baharini unaweza kuzalisha nishati ya umeme. Nishati hiyo huzalishwa kwa kutumia mtambo maalum ambayo kanuni yake ya kuzalisha umeme ni kama inavyoonekana katika kielezo namba 4A na 4B kimsingi. Kwa hiyo tunaona hapa kielezo namba 4A na namba 4B jinsi gani umeme unavyozalishwa. Hii ndio 4A na hii ndio 4B. Hii ndio generator, hii tabani. Tabani ndio inayosukuma ambayo inapelekea umeme kuzalishwa. Na huku vile vile tunaona generator, tabani. Kimsingi mtambo huu hufanana na ule unaozalisha umeme katika kutumia maporomoko ya maji.
Kwa hiyo tunaona kwamba hii mitambo ambayo inatumika kuzalisha umeme ya maji inafanana. Kwa hiyo kielezo namba 4b kupwa na kujaa, kielezo namba 4a na mtambo wa kuzalisha umeme kutokana na kupwa na kujaa kwa maji kama inavyoonyeshwa na mishale katika kielezo namba 4a. Wakati wa maji kujaa, maji kutoka baharini na kuingia kwenye bwawa kupitia kwenye tabani. Mkondo wa maji haya huzungusha tabani iliyounganishwa na jenereta linalozalisha umeme kama unavyoonyeshwa katika mishale. Katika kielezo namba 4b, wakati wa maji kupwa, maji yanayoingia bwawani hurudi baharini. Maji haya huendelea kuzungusha tabani inayowezesha kuzalisha umeme kwa kutumia jenereta. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika hii tabani inapokaa inawekwa eneo ambalo kunakuwa na kina, ambapo maji yatapiga mara ya kwanza, yatavyoenda yatakuwa yanazungusha tabani, na maji vile vile muda yanarudi yatakuwa yanazungusha tabani, muda huo umeme unazidi kuzalishwa. Faida za kuzalisha umeme kwa kutumia mawimbi na mkondo wa maji. Umeme unazalishwa kutokana na mkondo wa maji pamoja na mawimbi ya bahari hupatikana wakati wote ikiwa kuna bwawa kubwa la maji la kuhifadhia maji. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba umeme ambao unazalishwa kutokana na mkondo wa maji au bahari hupatikana wakati wote, lakini kuwepo na bwawa la kuhifadhia maji. Faida ya pili, umeme unaotokana na mawimbi, mkondo wa maji ni jadidifu. Hii ni kwa sababu kubwa na kujaa kwa maji ya bahari kutokana na nguvu za asili ambazo zipo wakati wote. Faida ya tatu, umeme unaotokana na mawimbi na mkondo wa maji ni rafiki kwa mazingira, kwamba umeme ni rafiki wa mazingira, hauwezi kuharibu mazingira au hauwezi kuathiri mazingira. Hasara za kuzalisha umeme kwa kutumia mawimbi na mkondo wa maji. Njia ya uzalishaji umeme haitumii katika nchi nyingi. Kwa hiyo tunaambia hii njia hii ya kuzalisha umeme kwa kutumia umeme wa maji na mawimbi hautumiki katika nchi nyingi. Hii ni gharama kwa sababu za awali, ni gharama kwa sababu ile gharama za awali zinazotumika katika uzalishaji au katika utengenezaji wa hii mifumo ya mitambo ya uzalishaji umeme inapelekea gharama kubwa. Namba mbili, viumbe hai wanaoishi baharini huweza kuathiriwa na mitambo kwa kuzalisha umeme. Kwa hiyo namba mbili, hasara ya pili, viumbe hai ambao wanaishi baharini au wanaishi katika maji wanaweza kuathiriwa na ile mitambo ambayo inatumika katika kuzalishia umeme. Tuangalie kipengele kinachofuata, dhana ya joto ardhi. Dhana ya joto ardhi. Joto ardhi hutokana na joto la magma lililopo ndani ya miamba ya ardhini. Joto ardhi hutokana na miamba ya magma ambayo ipo ndani ya ardhi. Wakati mwingine magma inaweza kupanda juu kama lava kupitia nyufa za miamba na hivyo kusababisha volkano. Na wakati mwingine magma inaweza kupatikana kupita juu ya uso wa miamba lakini na kusababisha volkano. Hata hivyo, kiasi kikubwa cha magma kinabaki ndani ya miamba ya ardhi. Kwa hiyo tunaambia kiasi kubwa cha magma kinabaki ndani ya miamba ya ardhini. Hivyo miamba na maji ya ardhini karibu na eneo lenye magma hupata joto. Katika baadhi ya sehemu maji hayo hutokezea juu ya ardhi kama mvuke na chemchemi. Ndio maana kuna baadhi ya sehemu ambapo kuna hiyo miamba ya magma ambayo imepita ambayo inapata joto, maji kutoka juu na hutokezea kama chemchemi. Mvuke na maji moto hayo yaliyo kwenye miamba ndio chanzo cha joto ardhi. Kwa hiyo mvuke na ile maji ambayo katika hiyo miamba ndio chanzo cha joto ardhi. Joto ardhi ni chanzo kingine cha nishati jadidifu. Kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi. Joto ardhi linaweza kuwasilishwa kuwa umeme kwa kutumia mitambo maalum kwa kufua umeme. Kwa hiyo joto ardhi tunaweza kutumia kuzalisha umeme, lakini kwa kutumia mitambo ambayo inatumika kuzalisha umeme kwa njia ya joto ardhi. Mtambo huu umeundwa na tabani inayozungushwa kwa mvuke wenye msukumo wa kasi na kwa kasi kubwa. Kwa hiyo huu mfumo au huu mtambo umeundwa kwa tabani ambayo inazungushwa kwa kasi kubwa. Mvuke huvutwa kwa pampu kutoka kwenye miamba chini ya ardhi. Kwa hiyo mvuke huvutwa kwa kasi kubwa kutoka kwenye miamba chini ya ardhi. Kielezo namba 5 tunaonyesha jinsi gani huu umeme unaweza kuzalishwa kwa joto ardhi. Kwa hiyo tunaona hii ndio tabani yenyewe. Hii tabani ndio kifaa ambacho kinatumika kuzalisha umeme. Huu ndio mvuke ambao unatoka chini ya ardhi. Hii ndio pampu Pampu ambayo inatumika kuvuta mvuke kwenda juu ya ardhi, ili bomba la kupitishia mvuke. Hii nguzo ya umeme, hii ndio jenereta ambayo jenereta yenyewe baada ya umeme kuzunguka kwenye tabani, jenereta ambayo linazungusha linazalisha umeme. Hii pampu ya kurejesha maji ardhini. Kwa hiyo pampu ya pili ni pampu ya kurejesha maji ardhini, na hili ni bomba la kurejesha maji ardhini. Na katika hii pampu kuna bomba ambalo linatumika kurejesha maji ardhini. Kielezo namba 5 tunaonyesha mtambo wa kufua umeme kutumia joto ardhi. Mvuke uliotumika kuendeshea tubani hupoa na kurejesha ardhini kwa pampu katika hali ya maji. Kwa ule mvuke ambao ulikuwa umepanda juu kwenda kuzalisha umeme upoa, baada ya kupoa urudisha ardhini, lakini urudishwa nini? Urudishwa kama maji. Tabani imeunganishwa na jenereta linalozalisha umeme kisha kusambaza kwa kutumia nyaya za umeme. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii tabani imeunganishwa na jenereta ambao hutumika kuzalisha umeme, na hapo huenda kwenye matumizi mengine baada ya kuzalishwa. Faida za kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi. Umeme unatokana na joto ardhi ni nishati jadidifu kwa sababu hutokana na joto la asili iliyopo ndani ya miamba ardhini. Faida ya pili, gharama za uendeshaji wa mitambo ya kuzalisha umeme ni ndogo. Kwa hiyo inatumia gharama ndogo katika uendeshaji wa mitambo hii husika. Hasara za kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi. Gharama za awali za utengenezaji wa mifumo au mitambo ya uzalishaji umeme ni kubwa. Wakati wa kwanza mnapoanza kutumia zile gharama za utengenezaji wa mitambo au mifumo ya umeme ni kubwa. Ya pili, vyanzo vya joto ardhi hupatikana katika baadhi ya maeneo tu. Kwa baadhi ya maeneo ndio hupatikana hivi vyanzo vya uzalishaji umeme kupitia joto ardhi na sehemu nyingine haupatikani. Tuangalie ubora wa nishati jadidifu. Nishati jadidifu ni chanzo bora kuliko vyanzo vya nishati isiyo jadidifu. Nishati hii ni bora kwa sababu hutokana na vyanzo vya asili ambao ni endelevu. Kwa mfano, nishati ya umeme inayotokana na maporomoko ya maji au maji yaliyohifadhiwa katika mabwawa ina gharama nafuu kutokana na kuwepo kwa mito yenye maji ya kutosha. Nishati ya umeme inayotokana na mawimbi ya maji inaweza kutumika wakati wote kwenye nchi zenye fukwe za bahari kama vile Tanzania. Mapungufu ya nishati jadidifu. Japokuwa nishati jadidifu ni bora dhidi ya nishati isiyo jadidifu, ina mapungufu yafuatayo. Namba 1, nishati jadidifu zina gharama kubwa za awali katika utengenezaji na uungaji wa mitambo. Namba 2, nishati jadidifu hutegemea aina ya chanzo husika, kwamba inategemea aina ya chanzo husika. Kwa mfano, nishati ya umeme inayotokana na upepo hutegemea upepo tu katika kuzalisha umeme. Kwa hiyo upepo usipokuwepo huwezi kuzalisha. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kuna zoezi la jumla ambalo tutafanya kupima umeelewa nini kutokana na hii mada yetu ya leo ya nishati ya umeme. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kusikiliza na kunitazama pia.